Irani Masudi Pezeshkian ametoa madai mazito kwamba Israel ilijaribu kumuua wakati wa mvutano mkubwa wa kijeshi kati ya mataifa hayo mwezi uliopita. Akizungumza katika mahojiano ya dakika 28 yaliyofanyika na mtangazaji wa kihafidhina wa Marekani Tucker Carlson, Pezeshkian alisema kwamba alilengwa moja kwa moja na jeshi la Israel, lakini shambulio hilo lilishindwa kufanikiwa. Pezeshkian alisema kuwa shambulio hilo lilifanyika katika eneo ambalo alikuwepo kwa ajili ya kikao cha siri, ambapo Israel ilipata taarifa kupitia wapelelezi wake na kujaribu kulipua eneo hilo. Alisema kuwa si Marekani iliyokuwa nyuma ya Israel, ilikuwa ni Israel yenyewe, alisema Pezeshkian kupitia tafsiri kutoka Kifarsi kwenda Kiingereza. Mashambulizi ya Israel dhidi ya Irani yaliibuka baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuweka muda wa mwisho siku 90 kwa Irani kukubali makubaliano mapya ya nyuklia. Israel ilianzisha operesheni hiyo.